Lakini kuna singles wengine pia mbali na hao wa divorce na separation. Kuna mtu ambaye bwana yake amefungwa jela. Amefungwa jela. Ilikuwa pale Nairobi prison. Wakati mmoja nikakuta mwanaume amefungwa pale, nasema mimi nimefungwa maisha. Nimefungwa nini? Si ako na mke? Huyo mke si ni single, si ni kama single tu parent. Maana huyo kwa kweli hata akisema ameolewa, ndio ameolewa lakini mume hayuko. Kwa hivyo hao kina mama pia lazima tujue vile tunaweza kuwasaidia. Na hata sio hivyo tu, kuna pia wazee wameachwa, wake zao wamefungwa pia. Na hao pia ni nini? Ni singles. Lazima tuwasaidie. Na kuna wengine ambao tunasema forced military services. Kama saa hizi kuna askari wameenda wapi? Haiti. Kule Haiti. Unaenda pale unaambiwa naenda Haiti for 3 years. Huyo mama amebaki ni single tu kama wengine. Yeye ni single by the way. Hata kama umeolewa na mzee wako huko ameenda Somalia for 3 years, wewe ni single tu, una behave kama single. Hata sio hiyo, kuna saa hii mzee ako Marekani. Uzuri tu ni vile mnaongea na video, lakini wewe ni single tu. Sababu hata mkiongea na video, hiyo video mnaongea tu, lakini yako si unaishi peke yako. So wewe ni unahesabiwa kama single. By the way, wakati mwingine tukiita watu single, wengine hawakujangi. Mko wengi. Bwana asifiwe. Mko wengi. Mko wengi. Na by the way, kuna wengine hata wameolewa wako na mabwana lakini ni singles. Niliwaambia juzi hao pia waanze kujipanga waingiange hiyo darasa. Kwa sababu ni singles tu. Ni singles, wanakaa nyumba moja lakini hawakai pamoja. So wao wote ni singles. Niruhusu msomaji ni tusome fungu moja hapo. Wakorintho wa kwanza 7:7. Wakorintho wa kwanza 7:7.